Tuliokubaliana, usuluhishi niliofanya, badala ya nyinyi kubeba nyumba hizi sijui mngezipeleka wapi. Sasa mtabaki hapa, lakini kila mmoja awajibike kulipia ile ardhi ambayo ndio chanzo cha mgogoro. Leo ingekuwa tunatekeleza hukumu ya mahakama, ingekuwa umepoteza ile nyumba yako. Sasa wewe bwana mkubwa ungepoteza milioni 25, sio milioni 1. Maana wangekuja wale madalali kuvunja, si wangevunja nyumba ya milioni 25. Sasa nyumba ya milioni 25 unaambiwa ibaki, lakini wewe uchangie milioni 1. Ni hasara au faida? Halafu bado hatujavunja uamuzi wa mahakama kwa sababu waliopewa tunu hiyo na tuzo wamefurahi kwamba badala ya yale majengo wangeyapata, si wangepiga mnada wangepata milioni 25. Sasa wamekubali kupokea hiyo milioni 1 ili na wewe uwe mwananchi ubaki hapa na umilikishwe upewe na hati. Kwa hiyo uamuzi huu utaanza kutekelezwa mara moja. Walio tayari watakuwa tayari kuhudumiwa kuanzia Jumatatu. Wako maafisa wangu, serikali ya kijiji na wengine wataendelea kutoa ufafanuzi kuanzia Jumatatu. Tunataka uhasama uliodumu hapa miaka 40, mnachocheana hapa, mmeanza kufundisha na watoto wadogo kuhasimiana hapa, uishe leo, ili mjue kwamba ni ndugu. Haya sio matokeo ya usuluhishi hapa. Tunafanya awamu ya 5, tunafanya kila mahali, kila mahali. Sisi tukisikia mtu amepata haki ya kuvunja kuwaondoa watu 1000, huwa tunaingia tunawapatanisha namna hii. Hatupendi mpoteze sana mpate hasara. Raia hatupendi mpoteze sana. Hatuingilii uamuzi wala hatukatai uamuzi wa mahakama, lakini serikali imekuwa na tabia ya kuingilia ili kuwakutanisha mpatane, ili kila mtu asiumie sana. Win-win situation wazungu wanasema. Kwa hiyo jambo hili limefanywa na serikali kwa nia njema ili kuwatulizeni wananchi, mjue kwamba hapa ni kwenu na masista hawa ni ndugu zenu. Nimetembelea huduma za hospitali, hospitali ile ni nzuri sana kuliko hospitali nyingi nilizoziona. Kuna secondary school pale nimeingia, ni nzuri sana, nilikuwa sijawahi kuona. Siku zote niliishia hapa tu, lakini sikuingia mle ndani. Sasa mjue kwamba zile huduma zinawahusu na hapa ni kwenu, na kwamba hawa masista na wao si mali yao. Hii ni taasisi kama serikali, ni mali ya wadhamini. Hii dini imetoka Ujerumani. Kwa hiyo shirika zima la masista duniani wamekubali kuwaachia hizi nyumba muishi hapa. Hawa ni wadhamini, msiwaangalie sura zao hizi mkawawinda na upinde, mnawaonea Wachaga wenzenu hao. Hawa ni wasimamizi wa mali tu, sio zao, ni shirika. Makanisa yanamiliki, misikiti na miliki. Ni mbele yenu nataka nimshukuru sana Dr. John Pombe Magufuli ambaye ameniteua tena kwenye nafasi hii, na ndio maana mmepata nafasi ya kuniona. Bila yeye kuniteua kwenye nafasi hii, pengine ingechukua time kidogo kwa huyo mpya kujifunza na kuja kufikia stage hii. Sasa kwa sababu mzee yule ameniteua tena mwenyewe, ndio maana nimeanza kuja huku nimalizie hili jambo, kwa sababu muda wote najua lilikuwa linawauma sana. Mnashindwa kuchimba hata choo, mnashindwa kuendeleza nyumba zenu, mnashindwa kupanua vyumba vyenu, kupaka rangi kidogo au kujiendeleza, kusafisha, mnashindwa kwa sababu hamjui tutaondoka au hatuondoki, na hukumu ile mnaijua sana kwamba inawataka muondoke wote. Kwa leo tumekuja kuwapeni baraka hizi za mzee Magufuli na zawadi ya Christmas na mwaka mpya, kwamba wananchi wa Kilari tutabanana hapa hapa, hatutoki. Kwa hiyo kila mmoja atimize wajibu wake wa namna ya kubaki hapa, lakini tumechagua kuishi hapa, tutaishi hapa. Lakini kilicho cha masista tuwape masista ili halali yetu ibaki. Tukishalipa kwa masista na sisi tutapata hati kama zile masista walizo nazo. Tumeelewana jamani? Mwenyekiti, nimemaliza yote?
Nilikuwa na swali la ufahamu Mheshimiwa, samahani, kwa manufaa ya wananchi kwamba sasa tunakwenda kulipa kuanzia Jumatatu.
Jumatatu.
Tunalipa kwenye akaunti ipi na wapi?
Sasa hiyo nakuachia wewe. Wewe si mwenyekiti? Masista wako hapa. Wewe nenda kwa masista, jamani watu wangu wako tayari. Watatengeneza utaratibu, kama ni wakulipia akaunti wapelekee pay slip watakupa. Kama ni wakukupa receipt pale unawapa watakwambia. Umesikia bwana DC? Yes. Sasa nyinyi tengenezeni utaratibu na masista wa namna gani hawa wananchi watawalipa wao fidia.
Ili waweze kutengenezewa hati zao. Sawa sawa. Leo siwezi kuwatangazia hapa mimi akaunti kwa sababu sio yangu. Lakini tu muhimu ni kwamba hii fidia ya ardhi mliojenga hapa ndio itakayo kwenda kwa masista. Baada ya hapo jengo ni lako, mali yako, na utapewa na hati. Baada ya hapo ukishalipa kwa masista utachukua risiti, utaenda kwa afisa ardhi, atakwambia utaratibu, upewe hati yako. Kwa hiyo nilichokuja muhimu hapa ni kwamba mgogoro wa miaka 40 umekwisha. Ni kweli kwamba kesi hii mlishindwa mpaka mahakama ya rufaa mlishindwa, lakini serikali kwa huruma ya Dr. John Pombe Magufuli na serikali yake tumeingilia kati. Leo tumetafsiri kwa huruma zaidi uamuzi wa mahakama. Kwa hiyo mtabaki hapa, lakini wajibu wenu mlipe fidia ya ardhi mnayopenda kuitumia hapa. Na masista nawashukuru sana kwa moyo wao wa upendo, wamekubali kuishi na nyinyi ndugu zao hapa kwa upendo. Kwa hiyo tuishi kwa upendo, lakini tutimize wajibu wetu. Serikali imechukua jukumu, imepapanga hapa, na meya yuko hapa wa Siha, nimeshamwambia kwamba ziko huduma sasa, ile shule itapimwa, itapewa hati, itakuwa ya halmashauri. Kwa hiyo itahudumiwa na halmashauri, wataitunza. Yako maeneo yale ya makaburi watakuja kuwaelekeza namna ya kuyatumia. Yako maeneo ya barabara watakuja kuwaelekeza kabisa mabarabara haya yanaanzia wapi kwenda wapi, na nyinyi mtashiriki kuweka alama ambazo zinaonekana ili mwanze kuzoea kwamba hapa si mahali popote unaweza kuendesha gari, lazima uendeshe gari kwenye barabara. Na wale watu wanaotaka kujenga, hamwezi kujenga kwa fujo kila siku. Lazima mjenge sasa kwenye viwanja vilivyopimwa. Viwanja vilivyobaki zaidi ya hivyo 200, vilivyobaki zaidi ya 1000, kila mtu kwanza aliopo hapa atanunua viwanja anavyofikiri vinamfaa. Halafu tutatangazia raia wengine waingie wachanganyike na nyinyi hapa. Kwa
Basi mimi kwa namna pekee, kwa niaba ya masista wote wa shirika letu, napenda nimshukuru sana Mungu ambaye ametembea na sisi katika hali zile ngumu kwenu na kwetu tangu mwanzo kwa miaka 40 mpaka hapa tulipofikia. Mgogoro huu ni wa muda mrefu kama mlivyoelezwa, na kwa sababu sisi ndio tulikuwa tunajua kwamba hatumuonei mtu, haki ilikuwa ya kwetu. Basi japo kiubinadamu tulikuwa tunaumia, lakini tulijua kwamba siku moja Mungu atatoa haki. Na baada ya kupata haki yetu tulimshukuru Mungu, na muda wote wa mgogoro kwa kweli tuliathirika sana katika utume wetu kwenye shirika na kwenye kanisa, kwa sababu muda mwingi tulikuwa barabarani, tumetumia gharama nyingi. Na basi hapo tulipofikia, pamoja na zile gharama zote ambazo tulitumia kwenye kesi na kwenye barabara huko, tulishawasamehe kwa moyo mmoja, tulisamehe gharama zote, tuliwasamehe. Kwa hiyo baada ya kuwasamehe zile gharama zote na kupata ushindi, kilichokuwa kimebakia ni kutekeleza hukumu ya mahakama katika hali halisi ilivyo, kama tulivyoelekezwa na serikali yetu, viongozi wa serikali. Basi Mheshimiwa Waziri Lukuvi alinunua ile kesi, na sasa tukawa tunapanga plan B, namna ya kutekeleza ile hukumu ili amani iendelee kutawala. Wanasema palipo na Mungu pana upendo, na palipo na upendo pana Mungu. Kwa maana hiyo tulikuwa tunaangalia mazingira ya kutengeneza kwamba Mungu atawale eneo hili ili kila mmoja aweze kutimiza wajibu wake kwa amani. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa busara kubwa aliyotumia Mheshimiwa Waziri pamoja na sisi, Mungu akatawala kati yetu, tukaweza kufikia mwafaka ambao umeleta amani pande zote na eneo hili kupandishwa hadhi kuwa mpango miji. Na kwa namna hiyo basi maendeleo ya hapa yatakuwa makubwa kwa sababu amani imetawala. Ninyi mtakaa kwa amani na sisi tutakaa kwa amani. Sisi kadiri Mungu alivyomuumba kila mtu ana majukumu ya kutekeleza. Kwa hiyo sisi kama shirika tutafanya utume wetu kwa amani, na ninyi kama wananchi wenzetu na nyinyi mtakuwa mnajishughulisha maendeleo ya familia zetu na eneo letu kwa ujumla, lakini pia kwa nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo tunawashukuru sana serikali yetu, Mheshimiwa Lukuvi ambaye anawakilisha serikali, Nawashukuru sana wanashirika wenzangu ambao tulikaa pamoja tukaweza tukakubaliana. Tunashukuru pia uongozi wa kijiji ambao umekubaliana na haya yote ambayo yalikuwa ameshajadiliwa na hapa tulipofikia. Sasa tufike mwisho, tuanze kujijenga wenyewe, kujenga familia zetu, kujenga shirika letu na kujenga nchi yetu. Nawashukuru sana, na kila mmoja sasa atambue kwamba Mungu amemuumba kwa makusudi gani. Utekeleze lile ambalo unapaswa kutekeleza, usio mchokozi kwa mwenzako. Ukiwa na amani na jirani yako, utaona jinsi utakavyokuwa unapata maendeleo ya kiroho na ya kimwili. Kila siku Mungu atakubariki sana. Kwa hiyo tunaloomba ni hilo kwamba pande zote tuanze sasa kusitawi vema katika mpango wa Mungu aliotuwekea kwa kila mmoja. Asanteni sana, nawatakia siku njema, nawatakia baraka za Mungu kwa yale yote ambayo tumeyaongea katika mkutano huu. Asante sana mheshimiwa.
Asante sana. Nakushukuru.